Jamani, yani ninasikia raha sana, nina furaha sana. Jambo letu naona linaenda vizuri kama tulivyolianza, naamini litakwisha vizuri. Sitegemei kama kuna mtu yote anaweza kaja akabadilika. Nategemea kama tulivyoanza ndivyo tutakavyomaliza. Mmenisikia? Yaani asije mmoja wetu hapa akaja akabadilika akaiharibu hii kazi, sitofurahia hata kidogo. Siwezi nikafurahi hata kidogo. Kama tulivyoanza vizuri, nategemea tutamaliza vizuri hivyo hivyo, si ndio?
Boss, mimi nikutoe wasiwasi kwa upande wangu.
Mm-hmm.
Mimi kwangu mambo yanaenda sawa, yaani yananyooka. Yule mwanaume hakuna kitu ambacho naongea akanipinga. Yaani niko naye jino kwa jino mpaka nihakikishe nilolipanga linatimia.
Sawa sawa.
Kwa mimi bosi, hata usiwaze kabisa. Yaani mambo yamenyooka mpaka sasa hivi sijaona changamoto yoyote. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa sawa. Asha, uendelee kumchangamsha huyu, simwache. Nataka bado aendelee kuwa strong zaidi ya hapo alipo. Sawa?
Sawa.
Lakini naona mabadiliko tayari.
Kwangu mimi bosi, ondoa shaka. Yule mwanaume kwangu wasemi, hanywi maji, hafurukuti, yani kwangu nimemkalia kama mgomba yani. Yani kwangu kafa kaoza, anasubiri kuzikwa tu. Kwa hiyo hapo ondoa shaka.
Hicho ndo kinachotakiwa. Nafurahi sana kusikia hivyo. Yaani furaha nilionao haielezeki. Nasikia raha mpaka basi. Nategemea tulivyoanza ndivyo tutakavyomaliza tukiwa na furaha.
Ndio.
Ninaamini kila kitu kitaenda sawa sawa kama tulivyopangilia. Na ninaamini hakuna yeyote atakayekuja kubadilika.
Ah, ondoa shaka.
Hicho ndio kinachotakiwa.
Tupo pamoja.
Jamani, tumeitana hapa, nataka kujua mrejesho, nini kinachoendelea.
Yaani kwa mimi hapa, mume wangu cha kwanza kanunua kiwanja. Sasa kile kiwanja nimefanya utundu wangu wote, yani nimefanya mambo yangu yote kama unavyonijua. Nimebadilisha kiwanja. Yaani nyaraka zote ziko hapa. Kwa hiyo kiwanja ni cha kwetu. Yaani miliki yote ya kwetu. Wala usijali.
Yaani safi sana. Naona kazi inafanyika vizuri, yani ndio kinavyotakiwa, safi sana. Kuhusu Aisha, ameshanipa mrejesho. Na kuna sehemu nimemtuma, nimempa majukumu kidogo aende akayafanye. Na wewe bibie hapo?
Kwa upande wangu mume wangu alirudi na 700,000. Nikaziiba zote. Kwa hiyo tupo nazo, sijali, kazi imeenda vizuri.
Vizuri sana. Yaani nakupa hongera sana, umejitahidi. Naona sasa hivi uko strong.
Yeah, sio
Yaani naona unajitahidi, unatakiwa uwe strong zaidi, lakini nafurahi. Naona unajitahidi sana, vizuri sana. Yaani nafurahi kwanza, naona kazi inaenda vizuri. Hapa tuliko tuna mwezi mmoja tu. Baada ya mwezi mmoja inatakiwa tuhamie mkoa mwingine. Kwa hiyo sasa nafurahi sana kuona kazi inavyofanyika. Yaani nasikia raha, naona kazi inaenda vizuri.
Sawa. Jukumu letu kufanya kazi.
Umesikia dogo?
Ndio.
Endelea kuchangamka.
Sawa.
Sawa eh? Naona sasa umechangamka mpaka umepiga 700,000.
Niko vizuri sasa hivi, sio poa.
Sio mchezo.
Yaani hivyo ndio inavyotakiwa. Umeshaanza kuwa strong eh?
Yeah.
Safi sana. Haya sasa kila mmoja aingie kwenye chumba chake, sawa?
Haya.
Haya, kwa hiyo.
Yaani shoga yangu usinifinye sana.
Eh, naitulia. Weka bleach nyingine maana bleach ishaisha shoga yangu.
Ah, mimi sitaki kunyoa tena, nataka nisuke.
Na venyewe ndio mnyo wako huo.
Aka nimwambie shoga yangu nisuke sasa hivi.
Aya shoga yangu.
Unajua tena mambo yenyewe ya mjini haya.
Hatari.
Ukipata mmoja ng'ang'ania huyo huyo.
Ila shoga yangu sio poa. Eh, hizi nywele za hapa fupi shoga yangu. Subiri nisuke za huku ndefu ndefu.
Mabinti ya mjambo? Maraba.
Mambo.
Samanini jamani, tunaomba kuuliza. Tunaulizia kwa Mama Sangita.
Shoga yangu waelekeze.
Ah, waelekeze bwana.
Ah, waelekeze wewe.
Waelekeze shoga yangu mpaka tufanye kama tunaongea.
Ah, kwa Masangita. Ah, hii njia hapa mliosimama mnanyosha moja kwa moja. Ukishanyosha moja kwa moja kuna frame ile ya mwisho. Kuna frame utazikuta hapo ile ya mwisho unakata kona. Ukishakata kona utaona njia moja kwa moja. Ile njia moja kwa moja unanyosha. Utaona kuna nyumba nyekundu peke yake kwa pembeni ndio ya kwake.
Asante mdogo wangu eh.
Haya, karibuni.
Haya, naona mnasikana wenyewe.
Makubwa.
Aya tuzu.
Shoga, uyaache. Kubwa.
Mjini hapa shoga yangu.
Ah.
Jamani, hamuonekani. Mpo bizi hatari.
Hamna, sisi bwana tupo mtaani. Sema kipindi hichi kidogo tuko busy. Kulikuwa na mishemishe fulani hivi tunaifuatilia. Kuna wamama fulani mtaa wa kati hapo. Sasa kuna mishemishe zao ambazo wanazifanya ambazo sio nzuri katika jamii. Sasa sisi tumekaa na wenzangu hapa tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukawaokoa wale wanaume zao. Kwa maana tuko busy lakini sio kihivyo.
Hapa walipita wamama wale wanne wale, tuko tumekaa na shoga yangu hapa, wakapita wakauliza kwa Masangita. Mimi nikawaelekeza lakini sikujua.
Ndio hao hao. Ndio hao. Yaani usiongee sana, ndio hao hao ambao sisi ndio kwa tunafuatilia.
Unajua sisi vijana, umeona?
Yeah.
Na sisi hapa mtaani haiwezekani tukaona wanataka kutuharibia, umeona, mtaa wetu. Lazima sisi vijana tushikamane, umeona? Tufanye kwa ufasaha, umeona? Ili mradi kusudi tuwasaidie mablaza zetu bwana.
Yeah, ni kweli.
Wanapata shida.
Bwana, mimi na vijana wenzangu hapa tumeamua tujitolee kuweza kuwasaidia wale vijana. Unajua endapo tutakapowasaidia wale vijana tutakuwa ni mfano mzuri sana wa kuigwa hapa. Kwa hiyo mimi na ndugu zangu tumeona tujitolee. Bega kwa bega tunafanya hicho kitu.
Ya iko hivyo yani. Unajua Waswahili wana msemo unasema kwamba taa inawashwa lakini haiwezi kujikuna. Natania.
Lakini mnachofanya ni sahihi.
Ya tuko sahihi.
Wale mama wanaonekana sio watu wazuri. Jiangalieni mnachofanya, jiangalieni mnachofanya. Mimi nipo hapa hapa, nitakuja kushuhudia.
Sisi tuko makini bwana, sisi tuko makini, tunajua tunafanya nini. Msitutishe bwana.
Unajua ametoka wapi nyie mpaka mnaanza kuwafuatilia?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Mary, sikiliza. Wewe ni wanawake, afu sisi ni wanaume. Tumeshaamua kujitoa. Sisi vijana tumeshaamua kujitoa, yani kwa lolote, kwa jua, kwa mvua, lakini shida yetu sisi hapa ni kuwakomboa wale jamaa. Wanateseka sana. Alafu wale wanawake sio wanawake wazuri. Mimi nakwambia ni mishi zao. Mishi zao sio nzuri. Alafu sisi kama vijana hatuwezi tukakaa tu hivi yani kiholela. Lazima uongo.
Tukaliangalia hivi hivi, lazima tulifuatilie.
Waingereza wanasema msemo wao mmoja kwamba diamni yao ni diako. Kwamba la mwenzako ni la kwako.
Okay, kuhusu umakini tuachie sisi. Si mpaka tumeanza hili swala tuko makini.
Haya, hamna shida.
Kwa kuhusu umakini tuwenyewe tuwe ni shaka.
Mimi nipo hapa hapa. Nipo hapa hapa.
Yeah.
Sawa, hamna shida, kazi kwenu tu.
Kwa hivyo wanangu hata usijali nini.
Sisi wenyewe tumejipanga. Tunafanya kazi kwa ufasaha.